Usiye, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Kitabu kile cha 57:15 Isaya, Biblia inasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba na rehema haifanyiki kwa sababu mwanadamu anajua kosa lililopo au dhambi iliyopo. Watu wachanga kiimani wanapoona maombi ya toba na rehema wanapata uhakika binafsi kwamba hawa watu kuna sehemu wamemkorofisha Mungu. Yaani ndicho kinachokuja kwa mtu ambaye upeo wake wa imani na wa kiroho ni mdogo. Lakini neno la Mungu kupitia kitabu hichi cha Isaya 57:15 inatuonyesha jinsi ambavyo toba na rehema inamfanya Mungu kukaa, na sio kukaa si siku moja, bali kukaa siku zote. Na kumbuka lengo kubwa la siku hizi kadhaa ambazo Mungu ametupa kuwa pamoja ni kila mmoja awe na tamanio ndani yake la kumfanya Mungu akae ndani yake.
Amen.
Na tunapaswa kujiuliza maswali haya katika siku ya kwanza. Je, ni kweli kwamba Mungu anaweza akakaa na mtu? Lakini jambo la pili, je, mtu anaweza akampa Mungu nafasi ya kukaa ndani yake? Lakini jambo la tatu, je, mtu anaweza kukaa katika imani bila Mungu kuwa ndani yake? Katika majibu ya mambo hayo matatu niliyoyaongea, jibu lake ni ndio. Unaweza ukatembea katika imani kwa miaka yote, lakini Mungu hayupo ndani yako. Kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu neema ya Mungu ipo kwa wote, walio wema na hata wabaya. Kwa hiyo Mungu anaweza akawepo sehemu, lakini asiwe na mtu katika sehemu ile. Ndio maana mvua ikinyesha ibagui kwamba huyu ni mchawi au huyu ni mshirikina, inanyesha kwa wote. Kwa hiyo shamba la mchawi nalo linanyeshewa mvua, lakini kumbuka hayupo na Mungu. Kazi tulio nayo katika hizi siku saba ni kuhakikisha kwamba tumetengeneza kwa gharama yoyote nafasi ambayo Mungu anaweza kukaa. Neno tulilolisoma katika Isaya hiyo 57 mstari wa 15 inatuonyesha dhahiri kabisa kwamba kumbe Mungu anaweza akakaa sehemu.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu anaweza akakaa sehemu, maana yake kuna aina ya sehemu anapokaa ambapo yeye ndiye aliyechagua, sio sisi tumemchagulia, lakini amechagua kulingana na maandalizi yaliyofanyika kwa watu. Kwa hiyo anasema anakaa mahali palipoinuka. Alafu jambo la pili, palipo patakatifu. Alafu anasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Alafu anasema sio tu kutubu, lakini na kunyenyekea. Ya kwanza umeandika nini?
Mahali palipoinuka.
Inuka. Maana yake Mungu sio wa kiwango cha chini, wala Mungu sio Mungu wa chini, wa kima cha chini. Ni Mungu anayekaa Katika juu ya mianga yote, mahali palipoinuka. Maana yake kuinuka ni kutukuzwa, mahali alipotukuzwa, kuinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha, alafu jambo la pili umeandika nini?
Mahali palipo
Mahali patakatifu. Kwa lugha nyepesi, Mungu hakai kwenye uchafu, anakaa katika usafi.
Amen.
Usafi wa nini? Usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa jambo la tatu umeandika ni nini?
Roho iliyotubu.
Roho iliyofanya nini?
Iliyotubu.
Iliyotubu. Sasa angalia, huyu ni Mungu anasema yeye mwenyewe kwamba mimi huwa ninakaa. Kama nyinyi mnafikiri huwa nakuja Jumapili na kuondoka, na mara nyingi mnanitafuta nishuke baadhi ya siku, lakini hamjawahi kunitaka nikae.
Wewe ni Mungu, wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiye sela hasupela handela usiye, wewe ni